Gilly Bonny Online TV.
Serikali ya awamu ya sita tayari ukiangalia katika hotuba ya Waziri Mkuu ukurasa wa 67 aya ya 124, serikali imeeleza kwamba tayari kiasi cha shilingi trilioni 2.17 kimelipwa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge,
Nasema limeisha, mimi niko tayari kuresign ubunge. Na mpaka sasa hivi nasema limeisha, mimi niko tayari kuresign ubunge. Na mpaka sasa hivi kwa mujibu wa sheria ukwasi inatakiwa iwe 40%. Mpaka sasa hivi kwa taarifa latest bado 22%. Na swala la pesa ambazo unasema zimelipwa, ile ni hati fungani na bado mifuko iko kwenye hali mbaya.
sasa ngoja ngoja ngoja, Mheshimiwa Esther Bulaya, Mheshimiwa Esther Bulaya, ukwasi huo wa kiasi ulichotaja we mwenyewe, kabla sijarudi kwa unayempa taarifa, unatosheleza kulipa watu mafao ama hautoshelezi? Ukwasi huo huo wa 20% na ulizozisema wewe.
Mheshimiwa Spika, ukwasi huo kwenye hii mifuko hautoshelezi, na ndio maana mifuko inaenda kuchukua mpaka kwenye pesa za michango, mpaka pesa za michango na kwenda kukopa kwenye maeneo mengine.
Mheshimiwa Ndalichako, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, sipokei taarifa yake kwa sababu kwanza kazi ya michango ndio pamoja na kulipa mafao, wanakusanya ili pia waweze kulipa mafao. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nimeeleza deni ambalo serikali imelipa kupitia hati fungani trilioni 2.17. Taarifa ya ukwasi anayozungumzia Mheshimiwa Esther Bulaya, Mheshimiwa Spika, ilifanyika mwaka 2020. Leo hii tuko mwaka 2023. Kabla hapo deni lilikuwa halijalipwa, na pamoja na hizi fedha hati fungani ya asilimia 2.17 ambayo trilioni 2.17, lakini pia kulikuwa na madeni mengine ambayo yanatokana na uwekezaji. Serikali imelipa bilioni 500 katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la ucheleweshwaji wa malipo kwa wastaafu, naomba nilihakikishie bunge lako kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii imeimarisha mifumo yake ya ulipaji wa mafao kwa wastaafu na inalipwa kwa wakati, na kama kuna ucheleweshwaji wowote basi naomba tupate taarifa, lakini niwahakikishie bunge kwamba sasa hivi mfuko wa NSSF, mfuko wa PSSF unalipa mafao ya wastaafu ndani ya muda ambao umewekwa kisheria. Mheshimiwa Spika, inawezekana ikatokea kuna tatizo la michango ya mtumishi ambaye anastaafu, hiyo itakuwa ni kesi tofauti. Nazungumzia mtu ambaye amestaafu, michango yake iliwasilishwa na taarifa zake zimekuja kwenye mfuko, analipwa mafao yake ndani ya muda ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba nichukue nafasi hii kutoa wito, kama kuna mtu yeyote ana changamoto zozote za kulipwa kwa wakati atoe taarifa ili tuweze kuifanyia kazi, lakini kwa maana ya mifuko, mifumo iko imara na wastaafu wanalipwa mafao yao ndani ya muda ambao umewekwa kisheria.
Taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kuna swala ambalo lilizungumziwa la kuimarisha mahusiano kazini na kuhakikisha kwamba mabaraza ya wafanyakazi yanafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, kwanza niliambie bunge lako tukufu, sasa hivi tumeimarisha usimamizi kuhakikisha kwamba mabaraza ya wafanyakazi yanaundwa. Sasa nitoe wito kwa waajiri kuhakikisha kwamba mabaraza haya ya wafanyakazi ambayo yameundwa yanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Watoe nafasi kwa wafanyakazi kufanya vikao kama ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa sheria, na ofisi yangu kupitia kwa kamishna wa kazi tutaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kama inavyotakiwa. Mheshimiwa Spika, pia imetolewa ushauri kwamba tuendelee kuimarisha baraza letu la ushauri na masuala ya kazi, uchumi na kijamii LESCO, ili liweze kufanya majukumu yake ipasavyo. Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie kwamba serikali imejikita katika kuhakikisha kwamba inashughulikia masuala ya wafanyakazi kwenye sekta ya umma na sekta binafsi, na baadhi ya mambo ambayo yamefanyika kupitia LESCO Katika kipindi cha mwaka wa fedha huu ambao tunauzungumzia. Kwanza ni kutoa ushauri kuhusiana na kima cha chini cha mshahara ambacho kimeshatangazwa kwenye gazeti la serikali cha mwezi Novemba na kimeanza kutekelezwa mwezi Januari. Lakini pia LESCO imetoa ushauri katika kanuni za sheria ya usalama na afya mahali pa kazi ambazo nazo zinaanza kutumika. LESCO imetoa ushauri kuhusu viwango vya posho kwa madereva ambao wanasafirisha shehena za mizigo kwenda nje ya nchi. Waheshimiwa wabunge, mnafahamu kwamba kuna kipindi hali ya upande wa usafirishaji ilikuwa inakuwa tete kutokana na changamoto za madereva kutopata maslahi yao vizuri, lakini kupitia LESCO tumeweza kufikia mahali ambapo kumekuwa na viwango ambavyo vimependekezwa na tayari vinatumika. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie jambo jingine kuhusiana na kanuni ya mafao kwa watumishi wa umma almaarufu kama kikokotoo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na upotoshaji mkubwa kuhusiana na hii kanuni ya mafao kwa watumishi. Na Mheshimiwa Spika, labda hapa nitatumia muda kidogo ili tuweze kwenda vizuri, na nitumie fursa hii pia kutoa elimu hata kwa wafanyakazi ambao watakuwa wanatufuatilia kwenye bunge hili. Mheshimiwa Spika, kanuni hii ya kukokotoa mafao kwa watumishi wa umma ambayo imeanza kutumika tarehe 1 Julai 2022 imetokana na sheria namba 2 ya mwaka 2018 ya mfuko wa hifadhi ya jamii ambayo ndiyo ilianzisha mfuko wa watumishi wa umma PSSF, na iliunganisha mifuko minne: mfuko wa GPF, LAPF, PPF na PSPF. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuunganisha mifuko hii, mifuko hii ilikuwa na kanuni tofauti za ulipaji wa mafao. Mfuko wa GPF na PPF ulikuwa unalipa mafao ya mkupuo ya 25% na mfuko wa LAPF pamoja na mfuko wa PSPF ulikuwa unalipa mafao ya mkupuo ya 50%. Lakini vile vile tulikuwa na mfuko kwa ajili ya watumishi kwenye sekta binafsi NSSF ambao ulikuwa unatoa mafao ya mkupuo ya 25%. Baada ya kuunganisha mifuko, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na ulazima wa kuianisha kanuni. Huwezi ukawa na mfuko mmoja ambao unalipa wanachama wake kwa kutumia kanuni tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 ziliundwa kanuni kwa ajili ya kutekeleza sheria hii ambazo ziliweka watumishi wote walipwe mafao ya mkupuo ya 25%. Hasa Mheshimiwa Spika, baada ya kutunga kanuni hizo, waliokuwa wanapata mafao ya 50%.
Taarifa. Taarifa. Taarifa
Mheshimiwa Ndalichako, kuna taarifa. Waheshimiwa Bunge, kwa kutazama muda wetu, taarifa hiyo itakuwa ya mwisho.
ya Mheshimiwa Spika, nadhani Mheshimiwa Waziri kwanza anatakiwa akiri hapa mifuko iliunganishwa kwa sababu mfuko mkubwa wa PSSF ulikuwa kwenye hali mbaya na ulikuwa unakufa.
Mheshimiwa Halima.
Huo ndio ukweli wa kwanza ambao ukiri, kwa sababu anafahamu kabla mifuko haijaunganishwa deni la PSSF kwa serikali ya pre-99 and post 99 ilikuwa zaidi ya trilioni 7. Kwa wakaenda kufanya uhakiki wakaja na trilioni 4.5 walikuwa wanataka kuisema. Hilo la kwanza. Lakini la pili,
Aya, sasa taarifa ni moja mheshimiwa. Taarifa moja.
kwa akili sio anaongea vitu ambavyo havipo, kama vitu vilivyotengenezwa.
Mheshimiwa Ndalichako. Sasa wewe unampa taarifa au unamuuliza swali Mheshimiwa Halima? Wewe umempa taarifa, kwa hiyo ana ushauri, ana uamuzi wa kuipokea taarifa yako au hapana.
Nampa taarifa na kumshauri. Yes.
Sasa ukimwambia akiri, maana yake umemuuliza swali. Mheshimiwa Ndalichako, unaipokea taarifa hiyo au hapana?
Mheshimiwa Spika, siwezi kuipokea taarifa kwa sababu hata mwenyewe mtoa taarifa naona hata haelewi anazungumza, anataka sijui. Kwa hiyo siipokei taarifa yake. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kwa sababu mimi nilikuwa naeleza. Na waheshimiwa wabunge, naomba tuwe na utulivu.
Tusikilize, kwa sababu mimi nilichokuwa naeleza na yeye anachoingilia sasa ilikuwa ni kitu tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mifuko hiyo baada ya kuunganishwa na kanuni zikatengenezwa zilikuwa zinalipa watumishi wote mkupuo wa 25%. Sasa baada ya kanuni hii kuanza kutumika, ni dhahiri kwamba wale waliokuwa wanalipwa 50% kutoka 50% mpaka 25% walikuwa wanaona wameshushwa mahali pakubwa. Kwa hiyo kukawa na malalamiko, na serikali hii ni sikivu. Serikali ikasema kwamba isitishe kuendelea kutumia na hizo kanuni, tukae chini, tukutane na wafanyakazi na wadau wanaohusika, tuje na kanuni ambayo itawakutanisha watumishi katikati.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna taarifa.
Mheshimiwa Spika, baada ya majadiliano na kushirikishana
Taarifa. Taarifa, taarifa.
na taasisi ambazo zinahusika na wafanyakazi, Mheshimiwa Spika, ndio tumekuja na kanuni ya 33%. Kwa hiyo asilimia kanuni hii Mheshimiwa Spika, lengo lake ilikuwa inataka kuwakutanisha katikati waliokuwa wanapata 50% na waliokuwa wanapata 25%. Na Mheshimiwa Spika, naomba niliambie bunge lako tukufu, kanuni hii ambayo ya 33% imeongeza mafao ya mkupuo kwa wanachama 1,364,050, sawa na 81% ya wanachama wote waliokuwa wanapata 25%, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo watumishi kwenye taasisi zote za umma mafao yenu yameongezeka kutoka 25% mpaka 33%. Watumishi kwenye sekta binafsi kupitia kanuni hii mafao yenu ya mkupuo yameongezeka. Na Mheshimiwa Spika, kanuni hii kuna wafanyakazi 326,137 sawa na 19% ndio hao ambao walikuwa na 50% wamekuja kwenye 33%, lakini mafao ya pensheni kwa mwezi Mheshimiwa Spika yameongezeka.
Taarifa.
Walikuwa wanalipwa 50%, sasa wanalipwa 67%. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimeona nitoe ufafanuzi huo kwa sababu jambo hili linakuwa linaongolewa kana kwamba yani wafanyakazi wote wameshushiwa, wafanyakazi 81% mafao yao ya mkupuo yameongezeka. Wote waliokuwa wanachama wa PPF, waliokuwa wanachama wa GPF, waliokuwa wanachama wa NSSF, mafao yao yameongezeka kutoka mkupuo wa 25% kwenda kwenye mkupuo wa 33%. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kushukuru tena kwa nafasi hii ambayo nimeipata ya kuchangia, na Mheshimiwa Spika, naomba niseme naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi huo. Jambo moja tu ambalo inabidi upande wa serikali muendelee kulifanyia kazi, nilishawahi kulizungumza hapa wakati wa kutoa ufafanuzi. Umeeleza kwamba wale ambao wanakuwa wamestaafu wanapewa mafao yao kwa wakati ambao umewekwa kisheria na kikanuni. Sasa umeeleza kwamba pengine kwa wale ambao wana changamoto kwa michango yao. Hapa pana shida kwa sababu mfanyakazi michango kufika au kutokufika kwenye ule mfuko sio kazi yake. Yeye anakatwa pesa na mwajiri. Kwa ni kazi ya mwajiri kupeleka na ni kazi ya mfuko kumfuatilia mwajiri ambaye hapeleki hiyo michango. Sasa ile changamoto ile ndio inabidi serikali muendelee kuifanyia kazi. Mtu anapostaafu mpeni mafao yao, kwa sababu sheria imeweka utaratibu. Mwajiri ambaye halipi kuna riba ya kulipa, na imewekwa ile riba ili apeleke, na mtu wa kumdai sio mwajiriwa. Mwajiriwa hawezi kumwambia mwajiri peleka peleka, nimeambiwa hupeleki, atafukuzwa hata hiyo kazi. Kwa hiyo kwenye hilo kidogo nadhani mliifanyie kazi ili mwajiriwa yeye alipwe mafao yake, au anaodaiana waendelee kudaiana, kwa sababu sio kazi yake kwa kweli kufanya hiyo kazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.